Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna heshima kubwa mbele za Mungu Baba asubuhi nyingine tena ya leo, ambayo kwa wingi wa rehema, fadhili na huruma zake ametupa tena neema ya kuwa hai. Wengi walitamani waione asubuhi kama leo, lakini wameshindwa. Naomba utambue kwamba kila siku unaiona mbele ya macho yako ni siku mpya. Haijawahi kuwepo, haitakuwapo na kamwe haitakuja kutokea. It is a brand new day. Kama gari mpya. Kwa Mungu amekupa siku, amekuheshimu sana. Otherwise you would have even taken it away from you. Kwa tuna sababu kubwa ya kuja mbele za Mungu aliye hai na kusema, Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa kutupa kibali, asante kwa kutupa neema, asante kutupa uzima. Kwa maana Bwana, ni kwa mkono wako tu, ni kwa huruma zako tu tumeupata uhai na uzima hata leo tarehe ambao Mungu umeikusudia na umetupa mbele zetu. Na kwa ajili ya kwenda kumwomba Mungu asubuhi, ninaomba pamoja tusome kitabu cha Zaburi ile sura ya 17. Kwa ndio inatupeleka kwenda mbele ya Bwana kwa ajili ya shukrani asubuhi ya leo. Kwa nitaomba nisome Zaburi sura ya 17. Maandiko yanasema, na kama una Biblia naomba tuende pamoja. E Bwana, usikie haki, usikilize kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu, yasitoke katika midomo ya hila, yasiyotoka katika midomo ya hila. Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Umenijaribu moyo wangu, umenijiria usiku, umenihakikisha usione neno. Nimeinua kinywa changu kisikose. Mintarafu matendo ya mwanadamu, kwa neno la midomo yako ningejiepusha na njia wenye jeuri. Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikudondoshwa. E Mungu, nimekuita kwa maana utaitika. Utege sikio lako usikie neno langu. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoae wanaokukimbilia. Kwa mkono wako wa kuume waokoe wao wanaoondokea. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho zangu wanaonizunguka. Wameukaza moyo wako, kwa vinywa vyao hutoa majivuno. Sasa wametuzunguka hatua zetu, na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Kama mfano wa simba atakaye kularua, kama mwana simba aotaye katika maoteo yake. E Bwana, usimame, umkabili, umwinamishe kwa upanga wako, uniokoe nafsi na mtu mbaya. Bwana, kwa mkono wako niokoe na watu wa dunia hii, ambao fungu lao li katika maisha haya. Matumbo yao wayajaza kwa hazina yako, ushiba wana uachie watoto wao akiba zao. Bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe na sura yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kama matano tunajifunza kutokana na Zaburi ya 17. Ya kwanza, jua hata Mungu ana maadui. Hata Mungu, kwa hakuna mtu hana maadui. Mtu asije kukwambia kwamba mimi niko peace, sijui mimi sina maadui, sio kweli. Na tunajua wazi kulingana na maandiko matakatifu adui yetu mkubwa anaitwa nani? Lakini shetani haonekani kwa macho. Mmesha kumwona shetani? Shetani anatumia watu kama ambavyo Mungu anatumia watu kuleta habari njema na uzima, na shetani pia anatumia nini? Watu. Kwa mtu unayekutana naye ujue amebeba roho gani, lakini usipambane na mtu. Ndio maana unatakiwa umsamehe kwa sababu hajijui yeye mwenyewe, ajielewe anachokifanya, lakini pambana na ile roho ndani yake. Ile roho ukishaipiga, huyu mtu atajirudi na kujua nini cha kufanya. Hilo la kwanza. La pili, anasema kuna watu dunia hii tunaoishi, matumaini yao yako katika dunia hii. Yaani kuna watu hawajui kama kuna ufalme mwingine wa nini. Kwa wanatafuta kila namna, anajua akifa hapa ndio mwisho, ana kingine. Sasa watu kama ni hatari, kwa sababu wako tayari kuchuma mali kwa namna yoyote, hata kwa vurugu, hata kwa kuua, kwa sababu hawana matumaini mengine baada ya maisha haya.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la pili la msingi sana kuweza kulijua. Jambo la tatu, tunajifunza kwamba yuko Mungu anayesikia maombi. Narudia, Mungu anayefanya nini? Yaani ukipiga magoti, ngoja nikwambie, ukija kwenye meza hii ukapiga magoti, we meza, we meza, asikii, you are wasting time. Kwa hata ukiomba masaa 5 hamna nini? Asikii. Lakini Mungu wetu ana masikio na kazi yake Mungu ni kujibu nini? Maombi. Kwa nenda wakati una shida, nenda wakati una tabu, kaongee na Mungu, anasikia nini? Maombi. Kwa Mungu wetu ana masikio na ni Mungu ambaye sio kwamba anakisia, bali ni Mungu ambaye kabisa anasikia na anaweza kusikia unachokiomba na chochote. Mwisho anasema ukitaka kuwa na raha duniani uangalie uso wa Mungu. Anasema nishibishwe na uso wako. Kwa asubuhi ya leo tutaenda kuinuka, mwambie Baba, ninakushukuru, umenilinda nilipokuwa nimelala, umetuma malaika wako wamenipigania, nimenilinda katika njozi, nimeiona siku nyingine ya leo, ninakutukuza, ninakuabudu, ninakuhimidi. Inua sauti yako juu, ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, tunakutukuza tena siku nyingine leo. Tunashukuru kwamba kwa jeshi kubwa la malaika ambao lilikuwa pamoja nasi usiku wote wa jana, Baba, umeyalinda maisha yetu, umeyapigania, umetupa uzima, hata tumeiona siku nyingine leo. Hatuna maneno mengi mbele zako, bali tunainua mikono yetu na kusema Baba, uhimidiwe. Wewe unaijibu maombi ya watu wako, wewe unaisikia dua na vilio vya watakatifu. Wewe Mungu ambaye unaweza na unaweza kufanya jambo ambalo halijawahi kuwepo likaweza kuwepo, kwa maana uwezo wako na nguvu hauna mwisho. Asante kutupa neema, asante kutufadhili, asante kutupigania, asante kutupa siku nyingine leo ambayo ni mpya, haijawahi kuwapo, kizazi chote kijawahi kuona, nasi hatujawahi kuiona. Tunakushukuru maana inavyojifunua tunajua kuna baraka, tunajua kuna miujiza, tunajua kuna kuinuliwa, tunajua kuna kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, pokea sifa na shukrani katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo kutupeleka kwa ajili ya maombi ya asubuhi, ninapenda tuongee somo ambalo kidogo napenda ulielewe vizuri. Somo hilo linaitwa kuvunja nguvu ya mauti na kifo. Kuna nguvu inaitwa mauti na nini? Na kifo. Daudi anasema kamba za mauti zilinizunguka, wakati wa shida yangu nalimuita Bwana, naye akaniokoa na kuniponya na mateso yangu yote. Tofauti gani kati ya mauti na kifo? Kifo ni hatua ya mwisho. Mauti ni roho ambayo inakusanya watu kwenye shimo katika jehanamu linaitwa mauti. Kuzimu. Kuzimu ni mahali ambapo zinakwenda roho za watu ambao hawajamjua Kristo. Na ndio maana nasema kwamba kazi yetu kubwa kama Wakristo ni kupunguza watu katika mauti, kuzimu ambao ndio mauti, na kuwapeleka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa nini nasema hivyo? Yesu alipokufa pale msalabani, kulikuwa na watu wangapi wamemzunguka pembeni yake? Wawili. Mmoja alikuwa na kiburi anamtukana. Mwingine akasema, Bwana, sisi ndio wakosaji, wewe una haki. Akasema nini? Akamwambia, leo hii utakuwa na mimi wapi? Paradiso. Sawa? Kwa hiyo ina maana kwa watu ambao wamemjua Kristo ni watakatifu. Ukilala, ndio maana Mkristo afi, kwa sababu najua kuna siku moja utafanya nini? Utaamshwa. Lakini watu wa dunia wanakufa, na ndio maana kuna mauti. Kwa hiyo umauti umemkuta, maana yake kwamba amekuwa ni mauti ambayo inaenda katika kuzimu. Sasa kinachotokea, kifo ni ile hatua ya mwisho ambayo tunatafuta namna ya kuondoka. Kwa mfano, unaweza kuwa unaendesha gari, kama mauti haijashirikiana na kifo huwezi kufa, yaani ukapata ajali mbaya.
Nimeeleweka? Kwa mauti inatamani kula. Yaani kuzimu ni shimo, ni roho inatamani kufanya nini? Kula. Na kila siku yenyewe kazi yake ni kutamani kula, haishibi. Na ndio nasikia kwamba ikitaka mauti inaamua kuja kufanya kitu, inaweza kuleta vita. Kwa nashangaa watu wanapigana, au nashangaa ghafla gari linaanguka ghafla, watu wanakufa wengi. Kwa anamtumia mtu ambaye anaendesha ile gari, anashangaa amekosa mwelekeo. Sasa ni somo pana na nitapata muda tuwapeleke katika maandiko, kwa sababu kitabu cha Ufunuo kimeeleza vizuri sana. Na ndio maana adui wa mwisho atakuwa kifo na mauti. Watatupwa katika ziwa la nini? La moto. Kwenye maisha yako inabidi uombe sana Mungu akuepushe na roho ya mauti na nini? Na kifo. Huwa tunasema hivi, watu ambao unaona wanakufa walishazikwa tangu jana, sio kwamba wanazikwa leo, kwa sababu mauti ilishamvuta. Kwa kinatafutwa sababu tu ya kumalizia. Unaweza shangaa ajali, unaweza shangaa mtu anatembea barabarani akachomwa kisu, na anamchoma kidogo tu, kisu kimemgusa tu, lakini ndio inamuondoa, kwa sababu mauti imeshamvuta. Kwa kitu cha kwanza katika ulimwengu wa roho kinachoangaliwa ni mauti. Mauti inaweza kutokea kabla ya kifo. Kifo kinakuja baadaye, lakini kule maamuzi yalishafanywa kwamba huyu njoo kuzimu. Kwa unaweza kuwa unatembea kwa shangaa umeanguka barabarani. Na ndio maana hakuna umri. Mtu alikuwa amelala, anashangaa amepitiliza. Sasa kama ana Mungu, kama ana Kristo ndani yake, kuzimu inamchukua. Kama ana Kristo ndani yake, hafi. Anafanya nini? Analala. Anakwenda wapi? Paradiso. Ukisoma hiyo hadithi vizuri, tutapata muda wa kudiscuss siku moja. Ukimwangalia Abraham na Lazaro, Abraham akasema kati yangu mimi na wewe kuna shimo kubwa. Yule tajiri na Lazaro ambao walikutana na Abraham. Yule maskini alikwenda kwenye kifua cha nani? Cha Abraham. Alafu akaanza kumwambia Lazaro, please, hebu nisaidie watu, akawaambia watu kule chini. Kule ndo kunaitwa kuzimu. Kwa hiyo yule kule alikuwa kuzimu, huyu mwingine alikuwa wapi? Paradiso. Mnanielewa? Kwa paradiso kuna kupumzika mpaka Yesu Kristo anarudi mara ya pili. Kuzimu ni mahali ambako ni mateso. Zile roho ambazo zilimtii shetani au zimeishi maisha ambayo ni ya dhambi zinateseka mpaka siku ya hakuna, kuna kiu kule. Kuna mateso na maumivu makubwa. Hiyo ndio inaitwa nini? Kuzimu. Kwa kuzimu kunavuta watu. Mauti inaleta watu kuzimu. Kifo ndio njia pekee ya kuondoa watu katika uso wa nchi kuwapeleka wapi? Kuzimu. Inaeleweka? Sasa kifo kinaweza kupeleka wapi? Kuzimu au kaenda paradiso. Lakini tumesema Wakristo wafanye nini? Hawafi. Sasa asubuhi ya leo, kwa nini nafundisha ile somo? Unaweza kuomba Mungu ukatimiza siku zako. Inaeleweka? Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26 anasema, hiyo 26 anasema, na miaka ya siku zako utafanya nini? Utatimiza. Lakini Zaburi 91 pia, Bwana atakushibisha kwa wingi wa nini? Wa miaka. Lakini Zaburi 72 anasema hata wakati wa uzee wakaendelea kutoa nini? Utomvu. Na mwisho Zaburi 118 mstari wa 17 ambao ndio wa msingi sana kukumbuka, unasema sitakufa nitaishi kuutangaza wema wa Bwana. Kwa unatakiwa uambie kila siku Mungu, naomba niishi ili niweze kutangaza nini? Wema wako. Kwa sababu kule nitakapokufa kuzimu, ngoja niwaambie kitu. Ukifa leo hamna kushuhudia. Kule hakuna watu. Yaani utamshuhudia nani? Lakini unapoenda mbinguni wote mko sawa. Kwa hiyo unabaki kumsifu Mungu tu. Unakoweza kumshukuru Mungu ni wapi? Duniani. Hapa ndio unaweza kufanya ukatunga wimbo wako, ukamwimbia Mungu, ukapanikiwa, ukaenda kufanya kitu kikubwa, Mungu akubariki. Ni duniani. Kule tunakokwenda kwingine ni kwenda kulala na kumsifu Mungu basi, hamna shuhuda. Kwa Daudi akasema hivi, Mungu nikilala leo na huko nakwenda nitakusifuje? Naomba basi unipe maisha marefu ili angalau niishi nije nishuhudie matendo yako nini makubwa. Nipe basi angalau uhai niweze kuwa na maisha ambayo yatanifanya kesho nikushuhudie wewe.
Kwa unatakiwa muombe Mungu maisha marefu kwa ajili ya nini? Kutukuza maisha yako kupitia kwa jina lake. Yaani hatuombi maisha marefu kwa ajili ya maisha yetu wenyewe. Not for enjoyment. Kwa Mungu akikupa uhai wa kuweza kuishi, maana yake anataka maisha yako yakaweze kumshuhudia matendo yake makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakwenda kuomba maombi maalum kuvunja roho ya mauti na kifo. Ninaeleweka? Sema: Baba, kwa jina la Yesu. Naomba uombe ukimaanisha na maanisha unachokiomba katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu umekuwa ni mwema juu ya maisha yangu, kwa sababu umekuwa ni mwaminifu juu ya uhai wangu. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo ninaungana na mtumishi wako Daudi, ninasema hakika sitakufa bali nitaishi ili niutangaze wema wako katika kizazi changu. Hakika sitakufa bali nitaishi ili niutangaze wema na fadhili zako katika jina la Yesu. Baba, ninatambua kwamba Mungu umenipa uzima wa milele. Mimi sitakufa kwa sababu Kristo alifufuka, ili na mimi niweze kuwa huru katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninajiachia maisha yangu kutoka katika kila laana ya kifo kabla ya wakati katika jina la Yesu. Laana ya kifo kabla ya wakati, kufa kwa jina la Yesu Kristo lai. Laana ya kifo kabla ya wakati, kufa kwa jina la Yesu Kristo lai. Baba, kwa jina la Yesu, ninavunja kila maagano yasiyokuwa na faida ya kufa kabla ya wakati katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho ya kuzimu ambayo imesema nitakufa, ninavunja matamko hayo katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, kwa jina la Yesu, ninaondoa maisha yangu kutoka katika kila aina ya kivuli cha mauti katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, kwa jina la Yesu, kila mtu mkuu wa kifo na mauti ambaye anafuatilia maisha yangu, kufa wewe katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, wewe ndiye nguvu yangu katika mwili wangu, roho yangu na nafsi yangu. Chochote ambacho kimekufa ndani yangu, fufuka kwa jina la Yesu. Chochote ambacho ni chako Bwana na kimekufa ndani yangu, fufuka kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, kama kuna siri yoyote katika vita vya maisha yangu ambayo Bwana napambana na roho yangu, naomba ukaifunue katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nikajue siri yoyote iliyojificha katika maisha yangu, ili Bwana nikakuomba unisaidie katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Sikiliza hii, ngoja nikwambie. Ili kifo na mauti ziweze, mauti na kifo kichukue hatua yake, kuna wakati unaugua ugonjwa usiojulikana, inaitwa ugonjwa wa mauti. Unaitwa Bwana Yesu alipokwenda kwa Lazaro akasema haya sio mauti kwa ajili ya nini? Ya kawaida, ni mauti kwa ajili ya nini? Kumtukuza Mungu. Kwa unapoenda kwenye magonjwa, kuna magonjwa unaenda hospitali hakuna madawa. Mimi na ushuhuda wa mtu ambaye alinipigia simu anaenda hospitali, wakampa uongo katika majibu yake. Siwadanganyi, sisemi kuhusu ubaya wa madaktari. Kilichoonekana katika ripoti ya madaktari ni kile ambacho walikiona wao, lakini kumbe kuna ulimwengu wa roho umeingilia kati. Kwa hiyo yeye alikuwa ana mjamzito, wakampa dawa ambazo ni za kuondoa mimba. Ashukuriwe Mungu wa kuzitumia zile dawa. Kukaa wiki siku mbili akagundua kwamba ni mjamzito. Kwa kulikuwa na roho inataka kuvunja yule mtoto kabla hajazaliwa hata kuzaliwa. Kwa kuna maradhi, kuna magonjwa yanakuja mwilini mwako yanakutikisa kwa sababu yametumwa na nani? Na mauti. Utaenda hospitali zote, utalazwa katika hospitali zote, watasema hawaoni kitu. Wataanza kufanya kitu inaitwa blind diagnostic au blind treatment, ambapo watakuwa wanakutibu ugonjwa ambao haupo. Unaumwa, unasikia maumivu ya kichwa, nakwambia basi chukua dawa za malaria, basi chukua dawa za tumbo, kwa sababu hawajui na wenyewe wanashangaa. Kumbe ni roho inaitwa roho ya nini? Mauti inakutafuta. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninajiachilia kutoka katika kila roho ya udhaifu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninajiachilia kutoka katika kila roho ya udhaifu katika jina la Yesu. Ewe magonjwa ndani yangu, unangoja nini? Ninakuamuru katika jina la Yesu. Haya, kufa, kufa, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, ninachovya mwili wangu, roho na nafsi yangu katika damu ya thamani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakunywa damu ya Yesu katika mwili wangu wote katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba roho ya uzima ipate kuibadilisha na kuondoa roho ya mauti katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Enyi roho chafu, enyi vyombo vya kuzimu ambavyo adui anavitumia kwa ajili ya kuniletea madhara ya kiroho, ninaamuru kufa kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, naomba utukufu wako ukapate kufunika maeneo yote ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, naomba Roho wako Mtakatifu, naomba utukufu wako ukapate kufunika maeneo yote ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, sawa na neno lako, ninaomba malaika kutoka mbinguni wakaizingire kambi yangu, wakazingire maisha yangu, ninapolala, ninapotembea, ninapoamka, ninaposimama, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninavunja na kuharibu kila maagano na roho ya mauti, kila maagano na roho ya kifo katika jina la Yesu Kristo aliye. Kama kuna mtu yoyote katika nyumba baba yangu, katika nyumba mama yangu, ambaye ameingia maagano na roho ya mauti na kifo na inatuletea madhara, leo ninasimama mahali palipobomoka, ninavunja hilo agano, ninavunja hilo agano katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninajitoa maisha yangu kutoka katika kila mikono ya mtu aliyekufa katika jina la Yesu. Ninasimama mahali pa agano na ninavunja agano lolote la kufa kabla ya wakati, la kufa ghafla katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, naomba baraka yangu yoyote ambayo Mungu uliachilia juu ya maisha yangu na imezikwa chini ya ardhi, ninaomba ikaachiliwe na ikarejee kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninafuta jina langu katika kila daftari la kuzimu katika jina la Yesu. Ninafuta jina langu katika kila daftari la mauti katika jina la Yesu Kristo aliye. Ninaharibu na kukemea kila aina ya ajali, kila aina ya matukio mabaya kwa ajili ya kifo katika jina la Yesu. Baba, mahali ambapo kifo kimepangwa, ninaomba uniepushe nisiende huko. Naomba msaada wako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mavazi ya kifo, mavazi ya mauti yapate kuondolewa kwenye maisha yangu kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, naomba mavazi ya kifo, mavazi ya mauti yapate kuondolewa kwenye maisha yangu kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba aina yoyote ya nguvu na uweza ambao Mungu nilikuwa nao, uwezo wa kusoma, uwezo wa kuelewa, uwezo wa kupata utajiri, uwezo wa kuepuka magonjwa. Baba, ninaomba urejee kwangu katika jina la Yesu, kwa utukufu wa jina lako. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo inasukuma watu kwenda kuzimu, inawasukuma watu kwenda jehanamu, ninaomba isiwe na nguvu juu yangu, bali naomba Mungu wangu unilinde, uniepushe na mabaya. Baba, nisaidie hata wakati wa uzee nikapate kuendelea kutoa utomvu. Baba, nisaidie wakati nguvu zangu zitakapoisha, nikapate kusimama tena nikutukuza wewe, katika jina la Baba, katika jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haya, sema neema pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki sana, mkaende kwa amani ya Bwana siku ya leo katika jina la Yesu. Tafakari yetu ni Zaburi 118 mstari wa 17. Naomba tafadhali kila mtu aweze kuwa nao kichwani kwake, na ukiona ugonjwa unakuja, ukiona vita vinakuja, mwambie Mungu. Ngoja niwaambie kitu. Mungu akusaidii kwa sababu unalia. Mungu nisaidie, mimi nakufa sasa, nisaidie. It does not change God. Mungu anakusaidia kwa sababu analiheshimu neno lake. Mungu anakusaidia kwa sababu kwa neno lake limesema nitaishi sitakufa, ndio analiheshimu lile, sio wewe. Mungu aangalii kwamba unasikia piti au una maumivu. Mungu haimsaidii. Does not move God, but his word moves what? God. Neno lake. Kwa simama na neno, jifunze kuwa na neno. Unataka kufanya kitu fulani cha maana, tafuta neno na mistari ya kusimamia, na Mungu atakukumbuka. Mungu awabariki sana.